Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana na karibuni tena katika somo hili fupi tuweze kujifunza, na imani tutatoka na kitu hapa tutakapomaliza kujifunza. Tutakapomaliza kujifunza na imani tutapata kitu kwa ajili ya uzima wa milele. Nikukaribishe ndugu popote ulipo, fungua wimbo nambari 192, kitabu kidogo 192, tuweze kukiimba. Kinasema mwamba wenye imara. Karibu tuweze kubarikiwa nao. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa. Ndiwe wa kuokoa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako milele. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa wimbo huu, mwamba wenye imara. Bwana, tunaweka tumaini letu kwako, tunajenga juu ya mwamba wenye imara usiotikisika. Umesema kwa haya yote, kwa yote hatutimizi sheria, bali wewe ndiwe unayeokoa. Mungu, tunaomba kae nasi. Somo hili tunapojifunza, embo tunaomba kae pamoja nasi mianzo hadi miisho. Nibariki mtoa somo, ukanipatie baraka zako na kuniongoza, na nikafanye yaliyo mapenzi yako, na nikafundishe sawasawa na kupenda kwako, si kama unavyopenda mimi. Lakini pia mtazamaji na msikilizaji pia watakapoiona hii video wakaweze kubarikiwa na kujifunza na kuelewa pale sehemu ambapo walikuwa hawaelewi, na imani ya kuwa utajibu sawasawa na mapenzi yako, si kama tupendavyo, bali mapenzi yako yakatimizwe. Nimeomba kwa imani katika jina la Yesu, amina. Karibuni wapendwa katika Kristo, tujifunze Biblia katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 42 hadi 47. Tutaenda kujifunza, lakini kabla hatujajifunza hiki kitabu, tupate kwanza kichwa cha somo tujue kinasemaje. Kichwa cha somo kinasema dini za ushirikina za mwisho wa dunia. Tutaenda kujifunza hizo dini za ushirikina za mwisho wa dunia ni zipi? Ni zipi? Au tunaweza tukasema kwamba je, kanisa la Waadventista wa Sabato ni dini ya kishirikina? Tuondoke na hivyo viwili. Tutajifunza Dini za kishirikina za mwisho wa ulimwengu, lakini pia tutajifunza kanisa la Waadventista wa Sabato ni dini ya kishirikina. Tutajifunza katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 42 hadi 47 hapo tuweze kuona kitu gani kimeweza kutajwa hapo au tujifunze nini katika hicho kitabu cha Matendo. Nikukaribishe mpendwa msikilizaji na mtazamaji popote ulipofungua kitabu cha Matendo sura ya 2, Matendo ya Mitume au Mdo sura ya 2. Sura ya 2 mstari wake ni wa 42 hadi 47. Biblia Takatifu inaanza kwa kusema, mstari wa 42 anasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Katika hili fungu tunakutana na watu au kanisa ambao lilikuwa likidumu katika umoja ndani ya Kristo, ambao wanasema walikuwa wakidumu katika umoja, wakimega mkate pamoja, na walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume. Anasema kila mtu akaingiwa na hofu na ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Kila mtu aliingiwa na hofu na ajabu nyingi zilifanywa na mitume. Katika somo hili tunajifunza kwamba mitume na watu wengine walidumu pamoja kwa umoja kwa fundisho la mitume ambao walikuwa wakiongozwa na Yesu. Lakini mstari wa 44 anasema, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Walioamini walikuwa pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Kwa nini walifanya hivyo? Kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 133 mstari wa kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tunakutana na hili fungu linatuambia kwamba ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni vema na inapendeza kama ndugu wanakaa pamoja kwa umoja, ndugu wa Kristo. Kwa hiyo kumbe tukikaa pamoja kwa umoja inapendeza sana. Kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 16. Warumi 12:16, tuone inasemaje. Warumi 12:16. 12 ya Warumi inasema, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge, msiwe watu wa kujivunia akili. Kwa hiyo katika haya mafungu tunaendelea kujifunza kwamba wanaagiza, Zaburi inaagiza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na tunaona katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 44 anasema kwamba na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Kwa hiyo walipokaa pamoja kwa umoja haikutosha, bali wakafanya vitu vyote shirika. Yaani cha kwake ni cha kwetu na cha kwangu ni cha kwetu. Yaani kitu cha mtu binafsi, kama ni fedha, kama ni mali, kama ni chakula, walifanya vikawa vya umoja, vikawa vya wote, hali ya kuwa ni cha mtu binafsi. Kwa hiyo haikutosha tu kiwa na umoja, bali walifanya vitu vyote shirika, wakawa wanashirikiana katika hivyo. Mstari wa 45 anasema, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Hebu ngoja. Katika mstari wa 45 tunakutana na kitu kinasema waliuza mali zao.
Waliuza walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wasiofanyaje? Wasiojiweza, wasio na kitu. Kwa hiyo kumbe walidumu pamoja kwa umoja na kufanya vitu shirika. Haikutosha, wakauza na kuwapatia watu kwa kila mtu kadri na haja yake ilivyo. Oh, kumbe hii ndiyo dini ya Kristo inayotakiwa katika maisha yetu, kuishi kwa umoja na kuwa na vitu shirika na kuwapatia watu wasiojiweza. Mstari wa 46 anasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Katika fungu la 46 tunakutana kumbe walidumu kwa umoja pamoja na vitu shirika na kuuza kuwapatia watu kila mtu na haja yake. Lakini walidumu ndani ya hekalu. Anasema walidumu ndani ya hekalu wakienda nyumba kwa nyumba siku kwa siku wakimega mkate kwa pamoja na wanashiriki chakula kwa nini? Kwa pamoja. Tunajifunza umoja waliofanya hawa watu. Mstari wa 47 anasema, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo kumbe walipofanya umoja, walipofanya vitu shirika, walipouza kuwapatia watu, walipodumu ndani ya hekalu, walipomega nyumba kwa nyumba mkate na kushiriki chakula kwa umoja, kumbe Bwana alizidisha kanisa. Akalizidisha kanisa likazidi kuwa na watu wengi kwa sababu ya umoja wao. Lilizidi kuwa na watu wengi, na anasema Bwana alilizidisha lile kanisa kwa sababu ya umoja wao na watu waliokuwa wakifanyaje? Watu waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo katika haya mafungu tumejifunza kwamba kanisa hili au kanisa la Kristo si dini ya kishirikina. Mara nyingi kwa siku za kale za zamani, wa Yesu alijulikana kama ni mtu anayeleta dini ya kishirikina au anayetangaza miungu au anayevunja sheria. Kwa anajitukuza, anajiita yeye Mungu, waliona analeta dini ya kishirikina, lakini kumbe ni kitu ambacho hakipo, kwamba yeye alikuja kudhihirisha tabia ya baba yake, yaani Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo haya mafungu tunakutana na watu waliodumu kwa umoja, mitume waliodumu kwa pamoja, Wakristo wa zamani ambao walidumu katika fundisho la mitume la kukaa pamoja kwa umoja na kuwa na vitu shirika na kuwasaidia wasiojiweza, wasio na kitu. Kwa mimi na wewe tunaalikwa tukaweze kuwasaidia wasiojiweza. Kwa hiyo Mungu atubariki sana na Mungu atusaidie sana tunapozidi kuelewa kuhusu hili fundisho. Na hili fundisho linatufundisha sisi kuwa wamoja. Kwa hiyo katika mpaka hapa swali ambalo linasema dini au kanisa la Waadventista wa Sabato ni dini ya kishirikina, jibu ni hapana. Jibu ni hapana, si ya kishirikina. Maana tunakutana hapa na somo ambalo linasema walikuwa wakidumu pamoja kwa umoja, wakimega mkate kila siku nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kama shirika. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kufanya hivyo na tutambue kwamba dini ya kishirikina haipo kwenye kanisa, bali dini ya kishirikina inaletwa na mtu mmoja mmoja, mtu tofauti na mtu mmoja baada ya mwingine, ndipo dini za kishirikina zinapokuja. Sio dhehebu la kishirikina, bali ushirikina unaletwa na watu. Mungu atubariki sana. Karibu kwa pati inayofuata au mwendelezo wa hili somo unapoendelea. Karibu sana, nikualike mtazamaji. Mungu akubariki. Tusaidie kushare hii video kwa kila sehemu, watu wazidi kujifunza zaidi, na tuombe. Asante Mungu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa nasi. Tunasema asante kwa kutuongoza na kutambua sifa za kanisa la awali lililoongozwa na mitume.
Tunaona walienenda sawasawa na mapenzi yako. Bwana wetu na Mungu wetu, tunakuomba msaada wa kutoka kwako, na sisi ukatusaidie tukaenende sawasawa na mapenzi yako kama walivyofanya mitume, kwani tunaamini ya kuwa utakuwa nasi mianzo hadi miisho, na utatusaidia na tuweze kuenenda kama mitume walivyoenenda. Kwa jina la Yesu tumeomba kwa imani, amina.